Kwamba hii leo pia taifa litajiunga na mataifa mengine ulimwenguni kuadhimisha siku ya sayansi ya uzazi maarufu kama IVF. Tutakuwa tunaangazia taarifa zinazohusiana na mbinu hiyo ya kuwasaidia akina mama ambao wana matatizo ya kujifungua ama ya kupata mimba, na ndio pia utakuwa mjadala wetu kwenye sehemu yetu ya jarida. Usikose ili uweze kufahamu na kuelimika kuhusiana na hali hiyo. Karibu sana, mimi ni Agnes Gakunga. Karibu sana. Hali ya utulivu inaendelea kushuhudiwa kote nchini huku upinzani ukifutilia mbali mpango wake wa maandamano wa hapo kesho. Viongozi wa kidini aidha wanazidi kutoa wito wa maridhiano nchini. Kwa hivi sasa tunaungana moja kwa moja na Alan Ochanda ambaye yuko katika kaunti ya Kakamega atupe kina cha taarifa hiyo, na iwapo Ochanda unanipata, tupe maelezo zaidi kuhusiana na hali hiyo ya utulivu ambayo inaendelea kushuhudiwa.
Naam, Agnes, kama tulivyotaja ni kwamba hali ya utulivu eneo la magharibi hususan hapa katika mji wa Kakamega, kaunti ya Kakamega inazidi kuimarika zaidi, hali ya utulivu ikishuhudiwa tu kwa sababu tofauti ama kinyume na ilivyoshuhudia juma lililopita, majuma mawili yaliyopita, wakati ambapo pengine muungano wa upinzani Azimio ulikuwa ukiweza kuwataka na kuwarai wafuasi wake kuweza kuatii amri yao ya kuweza kuingia mitaani na kuweza kushiriki maandamano na hivyo kuweza pengine kukabiliana vikali na asasi za usalama. Basi hali hiyo inaonekana kuwa inarejelea utulivu, hasa kutokana na kuwa hapo kesho Jumatano muungano wa Azimio umeweza kufutilia mbali wito wake wa wafuasi wake kuweza kushiriki maandamano, na hivyo pengine ndio kwa sababu utulivu upo, kwa sababu kinyume na awali, siku moja kabla ya siku hiyo ya maandamano huwa pengine na ile lugha ya Kiingereza huitwa tension, ila leo katika mji wa Kakamega ukitizama nyuma yangu tu shughuli zinaendelea kama kawaida, shughuli shwari kabisa, hamna mushkili wowote. Tumezungumza na baadhi ya wafuasi wa Azimio mapema hii leo katika taarifa zetu za Kiingereza na wale ambao ni wafuasi wa Kenya Kwanza, wote wakiweza kuafikiana kuwa pengine ni wakati bora wa mwafaka kuweza kuafikiwa na viongozi wakuu nchini, kwa sababu nakumbuka kwamba pengine ni mvutano wa kisiasa tu na wale wanaoumia wakiwa ni wananchi tu, kwa sababu unajua kuna wale ambao pengine hawahusiki katika maandamano haya, ila tu wanaweza pengine kuweza kuathiriwa kutokana na kuwa shughuli zao za kila siku kama vile uendeshaji wa biashara zao hauwezi ukaendelea kutokana na kuwa wenzao wakishiriki maandamano, basi hali huwa haina uhakika wa usalama, na hivyo pengine biashara zao zinakuwa katika hatari ya kuweza pengine kuibiwa na pengine kuweza kuporwa, na hivyo wameweza pengine kufikia eneo lile wazo kwamba wale wakuu wa usalama wawe wakiweza pengine kuafikiana na kuweza kuzungumza, wawe tu weza pengine kuafikiana na kuzungumza kupata mwafaka ile, na pengine tutakuwa tukizungumza na wale ambao ni baadhi ya wale wakuu wa dini, viongozi wa kidini hapa katika eneo la Kakamega. Utueleze jina lako tu, pengine umetokea katika dini ipi, na utueleze pengine nyinyi kama viongozi wa dini, pengine wito wenu kwa viongozi wakuu serikalini kama Rais William Ruto, kinara wa Azimio Raila Odinga na wakuu wengine wa kisiasa, pengine wito wenu ni upi kwao?
Basi kwa majina naitwa Reverend Ken Baraza, kasisi New House of Grace pale nyuma ya Absa Bank. Kwa kweli nchi yetu ya Kenya inahitaji muungano wa kihali ya juu. Maanake wakati huu tunapata ya kwamba nchi imeingia katika nafasi isiyo bora kabisa, na kama kanisa tuna sauti moja, viongozi wawili hata kama hawapatani waache wananchi wapatanishwe. Manake si lazima wapatane na isiwe jambo la kulazimishwa. Kwa hiari, kama kanisa tunaomba wakae chini. Shida kubwa ambayo tumeona ni kwamba kuna watu wa mvuto ambao wanakaa karibu na wao. Hao ndio wameleta shida kubwa sana. Kiongozi wetu rais pamoja na kiongozi wetu Raila, ni vizuri sana waache watu walio nyuma yao hawa ambao wanavuta, ili wakae chini wao wawili wapatane mahali pale, wakae chini waongee, ili amani ikarejea katika nchi yetu ya Kenya. Hilo ndio mimi nataka kusema wakati huo. Labda mwenzangu anaweza ongea.
Na kidogo tu kabla pengine tuweze kuwapatia fursa, ukitizama muungano wa Azimio umeweza kufutilia mbali, hatujui kama pengine ni kwa muda ama kabisa kabisa maandamano ambayo yalikuwa yamepangiwa kufanyika hapo kesho, na wanasema wanatoa fursa kwa zile familia na jamii ya pengine Wakenya waweze kuwa wakiwaomboleza wale waliopoteza maisha katika maandamano ya awali. Nyinyi kama pengine viongozi wa makanisa, hamuoni kama kwamba pengine muda huu ni mrefu, muwe mkijitokeza, muwe ile sauti ama voice of reason ambayo itakuwa ikiweza kuwapatanisha na kuweza Kwamba pengine wanafutilia mbali kabisa maandamano haya, na pia ule upande mwingine pia unaweza kulegeza msimamo kali, kwa sababu pande zote zinaonekana kana kwamba zina misimamo kali.
Basi jambo la kwanza labda ningelipenda kusema tu ya kwamba maandamano ni halali, ni iko katika sheria ya nchi ya Kenya. Mwanadamu asipotosheleka na jambo fulani ni haki yake kujieleza, lakini kujieleza lazima kuwe kunaandamana na kutazama mambo kama usalama wa wananchi. Na naomba hivi, wakati kama huu ambapo wamezidisha kidogo mambo ya mgomo, huu ndio wakati ninapoongea hivi, tunaongea pia na wachungaji ambao Mungu ametungia katika nchi yetu ya Kenya, wanatuwakilisha. Kuna mazungumzo yanaendelea, msione kama kanisa limenyamaza, labda hatupigi domo sana, lakini nyuma, behind the curtain, watumishi wa Mungu wamewakalisha chini, wanaongelesha, na hivi karibuni nchi yetu itapata amani.
Asante sana. Na pengine kwa kifupi tu tueleze jina lako na utueleze pengine msimamo wako, kwa sababu natazama kwamba pengine iweje ama pengine maono yenyewe kama viongozi wa kidini, ukitizama tu pamekuwa pia na vile visa vya askari ama asasi za usalama wanakisiwa kuwa pengine wanatumia nguvu kupita kiasi, na pia upande wa wale waandamanaji pia pengine wanawachokoza ama ile provocation, pengine wito wao kwa pande hizi mbili hata ikiwa pengine upande wa Azimio umeweza kufutilia mbali kwa muda maandamano yao.
Asante sana, naitwa Reverend Nathan Lanya, nahubiri hapa Kakamega na mimi ni mmoja wapo wa viongozi wa wachungaji hapa Kakamega. Umeuliza swali mzuri sana. Tungependa kutoa wito kwa serikali ya Kenya Kwanza, ambayo ni serikali ya Kenya ikiongozwa na our ya kwamba asasi zake za usalama, especially police, tolerant ya katiba ambayo yafaa mwananchi asikizwe na haki za mwananchi za kibinadamu yafaa zifuatwe. Kwa hivyo tunauliza polisi wetu.
Ni taarifa yake mwenzangu Alan Ochanda ambaye alikuwa anatujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kakamega. Tutakuwa tunapata mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo kwenye taarifa zetu zijazo. Aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 200,000 pesa taslimu. Njenga alifikishwa Jumatatu katika mahakama ya